Mimi naongea na Raila. Raila, uwache kutumia sisi, tunangoja uamuzi yako, sababu tunataka kuenda State House kutoa Ruto. Na wewe kama unarudi nyuma, tutaangalia wewe kabisa, hatutakubali. Haya, mimi naitwa Morris Ogola na pia ni chairman ya Huruma, na mimi nakaa hapa Soweto, na nataka kuongea na Ruto kulingana na vile Raila aliamua jana. Tulikuwa tunangoja, lakini ile sherehe ambao Raila alikuwa naye jana, mimi nilikuwa hapo, na kitu ambao tunangoja Raila aseme tunaenda State House, sio mambo ya kufanya maandamano alafu tuzunguke town bila kutoa Ruto State House, kwa sababu Ruto alisema hana woga na akasema maandamano amekubali ifanywe na hata angaisha, hawezi kuangaisha juu ya hiyo maandamano. Ruto ataangaisha wakati tutaanza hiyo maandamano kuelekea State House, na hiyo siku ndio Ruto atajua ataua wangapi, na yeye ataenda vile alienda na Uhuru kumaliza kuua watu, kwa sababu tutaenda State House kutoa yeye, kwa sababu hataki kusikia maneno yetu, anadanganya sisi ati tuwachie yeye muda ndio vitu itaenda chini, na hiyo muda inasonga tu, inasonga tu. Sasa itakuwa miso siku gani? Jana alienda Korogocho ati anaenda kujibu Raila huko Korogocho, kama naenda mtoni, ati Korogocho ndio vitu iko mbaya, asabishe mtoni. Na sisi tunahangaika hapa, kila kitu iko juu. Hatutakubali. Wabunge wetu wa Jacaranda oye, si tuko na njaa na tuko na njaa, tunataka hii njaa iishe na mvua inyeshe na tupate chakula ya kutosha, lakini tunangoja kufanya maandamano kuenda State House. Na Raila, mimi naongea na wewe, mimi naomba nyinyi, mimi naongea hapa na nyinyi utoi, na natakana kama unakuja hapa we pia unajijenga na sisi pia tunataka tujengwe. Ama iko watu wengine anaenda na nyinyi kando, anasema hii toe na hii uweke. Na kama unajua huwezi kutoa, tunataka nyinyi pia ukue na nguvu, ndio ukue watu wa kutembea Kenya yote kama waandishi wa habari. Jana niliandamana na nyinyi kama tunasindikiza ule wa bangi. Si uliona? Si nyinyi uliona? Hey, sasa fanyeni bidii kuweka vitu yetu ikuwe sawa sawa. Watu aone kwa ulimwengu na aone kwa Kenya na ajue watu wa Jacaranda ameamua nini. Mimi naongea na Raila. Raila, uwache kutumia sisi, tunangoja uamuzi yako, sababu tunataka kuenda State House kutoa Ruto. Na we kama unarudi nyuma, tutaangalia wewe kabisa, hatutakubali. Sababu mimi naongea hivi kwa sababu wakati tulikuwa tunatoa wewe kwa jela, kama sio sisi ungetoka jela, hata ungekuwa nje.
Anasomea Raila.
Na tutaki warudi nyuma, tunataka uende mbele mpaka tuhakikishe Ruto tumetoa kwa hii ongozi. Ruto awache hiyo ongozi aende nyumbani. Nitawachia hapo na namba yangu kama napeana nyinyi unatakana utoe. Si hiyo namba, si ati inapeana na nyinyi unatoa. Nitoe 0791.
91. Mwambie Raila. Mwambie Raila namba yake. Maja UDA. Soma namba.
Eh.
Eh?
Wacha nimpe.
Okoyodo ola.
Nitampea namba ya Raila.
Iko.
Ha?
Giko ng'eny
Wacha nimpe, nampea.
91
Ruto atakuoa, sawa.
0791
Unapea Ruto namba, sawa.
0 27 168.
Ruto atakuoa.
Na hiyo ndio namba yangu. Mimi mambo ya kuuaa mimi siwezi kujali. Unajua ndugu, pia siwezi kujali mambo ya kuua kwa sababu si kila mtu atakufa.
Huwezi kufanya nini?
Kila mtu atakufa.
Mzee, sompea.
Sasa mambo ya kumwambia ati nitauawa, hiyo ni ndoto.
Sawa. Sawa.
Raila Amolo Odinga amezoea ile tabia ya kubeba vijana na kuwapeleka ya kwamba wanaenda maandamano, na yeye mwenyewe hawezi enda kuamsha ule msichana wake mwenye ako pale Yala akuja aende katika maandamano. Anapokuja yeye mwenyewe anakuja na mabodyguards, alafu anaongoza vijana wa nchi waende waandamane. Mara hii tunamwambia ya kwamba we will not heed to that call. Sisi hatutaenda maandamano, tunataka ajisukume peke yake, tuone kama atafika Ikulu. Tukimwona amefika State House tutamtambua. Tunajua kwamba katiba ilipatia mwananchi the sovereign powers za kuchagua kiongozi wa nchi, na the sovereign powers are only exercised pale kwa ballot, na ballot yetu tuli exercise the sovereign powers tukapatia William Ruto uongozi. Sisi hatuwezi kuja kutumia zile nguvu za milango ya nyuma, zile nguvu zingine za sijui nini, ati tunapeleka mtu kwa uongozi.
Baka Sudi, mtu wa class 6 term 1. Wewe ni kwa class 5. Na Sudi ukitusi Raila Amolo Odinga tena, Sudi. Sudi. Hatutakuweka ndani, hatutaenda maandamano, tutakwambia uongee kizungu siku moja kutoka asubuhi mpaka jioni. Sudi aongee kizungu kutoka asubuhi mpaka jioni, asiongee Kiswahili na asiongee kilugha yao Kiswahili.